Mtazamaji wa FIXTV popote pale pawapo ulipo, natumai kwamba ubuheri wa hamsa wa 20. Mie hapa si jambo, sina neno, na kama unavyoona kwenye Sauti Barazani niko naye mchanganuzi mkazi wa kipindi hiki Bwana Innocent Ochieng, ambaye pia ni mbali na kwamba ni mwanaharakati, yeye ni wakili ambaye amebobea na kutopea katika tasnia hii, na nakukaribisha kwenye kipindi hiki ili tuweze kuchanganua mawili matatu. Kama unavyojua, hapa ndipo mahali ambapo mambo mazito mazito huchambuliwa na kupakuliwa, huwekwa wazi na kufunuliwa paruanja kwa minajili ya ufaafu wako wewe mtazamaji, ili uweze kuchangia katika maendeleo ya taifa hili tukufu la Jamhuri ya Kenya. Mada ambayo tutazungumzia ya kwanza ya hii leo ni kwamba Rais Ruto ameweza kuzindua rasmi ile Hustler Fund. Sasa wewe kama mtazamaji wa kipindi hiki una yepi ya kusema? Je, unaona kwamba hazina hii itaweza kumkwamua Mkenya katika mapito ya hali ngumu ya maisha? Na je, una matumaini kwamba pengine ujio wa hazina hii utaweza kurahisisha na kufanya maisha yawe na unafuu fulani? Je, unaona riba ya asilimia 8 kwa mwaka iliyotolewa ni faafu na Wakenya wengi wanaweza kutimiza hiyo? Na hatma ya benki ni vipi? Mahali ambapo Wakenya wengi walikuwa wakikimbilia kuchukua mikopo na wengine bado wanadaiwa, na ujio wa pengine hazina hii utaiweka wapi tasnia hii ya benki? Je, itadidimia kabisa ama bado ina nafasi yake? Haya ndio mambo ambayo tunachanganua kwenye kipindi hiki, na baadaye tutaweza vile vile kuchanganua masuala ya maandamano ambayo Raila Amolo Odinga katika Jamhuri ya Kenya alikuwa yaitishe kuanzia leo katika jiji la Nairobi kuweza kupinga njama ama pengine utaratibu wa bunge ambao unaendelea kujaribu kuwaondoa wale makamishna wanne ambao waliweza kwenda kinyume na mwenyekiti Wafula Chebukati wakati wa matangazo ya matokeo ya urais ya uchaguzi wa Jamhuri ya Kenya uliofanyika mwezi wa 8. Je, unaona kwamba Raila Odinga alikuwa na haki ya kuweza pengine ya airisha ama kuyasitisha? Ameyasitisha huku akidai kwamba ametoa nafasi kwa wanafunzi wa gredi ya 6, darasa la 8 pamoja na kidato cha 4 wanaofanya mtihani waweze kuhitimisha mtihani wao. Wewe unaonaje ndugu mtazamaji, uwepo wa Raila Odinga katika siasa za Kenya, na ataweza kutoa upinzani mzuri kwa Rais William Ruto? Naye huyu mwanasheria aliyebobea Innocent Ochieng ambaye atatusaidia kuchanganua masuala haya kwa mujibu wa katiba ya Kenya mwaka wa 2010. Bwana Ochieng, ujambo na karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Asante sana mwenzangu.
Naam, naam.
Asante sana. Karibu sana mtazamaji wa FIXTV. Karibu katika mdahalo huu wenye mantiki, wenye hadhi. Karibu sana. Karibu katika jahazi tuweze kusafiri pamoja. Kwanza nikiangalia masuala ya Hustler Fund. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Nami nasema leo Hustler Fund njoo, Hustler apone. Ile mimba iliyotungwa wakati wa kampeni, siku ya leba ni leo, na mtoto tayari amezaliwa. Kwa nini nasema hivyo? Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi, na ilikuwa ni ahadi ambayo ilikuwa ni ahadi kubwa. Unajua kuna ahadi ndogo ndogo na ahadi kubwa. Ahadi ya Hustler Fund ilikuwa ni ahadi yenye uzito, na sisi tulitegea, watu walitegea, opposition ilitegea, Raila Amolo Odinga na timu yake ilitegea, watu milioni 6 na laki kadhaa walitegea. Lakini leo imedhihirika wazi kwamba Rais Ruto ni mtu wa maneno yake, kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni watu ambao wanasema na kweli wanatenda. Lakini kuna maswali. Wakati wa campaign hatukuambiwa kwamba Hustler Fund italipwa kwa riba. Wakati wa campaign tuliambiwa kwamba kuna pesa inayokuja, ngojeni pesa mpewe. Lakini leo naona tumesikia mambo ya tofauti kidogo. Nakumbuka siku moja hapo mwanzoni, baada ya serikali ya Ruto kupigiwa kura, Ruto akasimama siku moja jukwaa katika sehemu ya Mlima Kenya, akasema basi sikia, hii pesa si ya bure. Mahasla waliopiga kura walitarajia pesa ya bure. In short, walitarajia kupewa handout, waende wakafanyie kile wanataka, wakukula nyama wakule, wakukunywa bia wakunywe, wenye akili ya kufanya biashara wachukue wafanye biashara. Lakini leo mambo hayo tumesikia ni mambo ya riba. Pili, Duration ambayo tumesikia leo ya kulipa hii pesa ni ajabu. Kule mitaa tuna watu wanaitwa Shylocks, kwamba nakupa 1000 nipe na 300, nakupa 1000 nipe na 200, na muda wao unaenda hata ukafika miezi miwili ama mitatu. Lakini sasa nataka usikie condition ambazo ziko. Kwanza, uweze kuchukua KRA PIN, uweze kulipa ushuru. Pili, pesa hii uweze kuregesha. Kama ilikuwa ni Hustler Fund kweli, kwa sababu nina swali hii. Je, yule ambaye hana biashara anataka kuanza biashara, akichukua hii pesa alafu ale, nini itafanyika?
Nafikiri ndugu mtazamaji, naona wakili Ochieng amekuja kwa meno ya juu sana na tunakwenda polepole. Kweli ilitarajiwa kwamba pesa hii ruzuku ambayo ingetolewa na Rais Ruto ilikuwa kwamba iwe ni kama grant, ni pesa ya msaada kuwawezesha wale ambao wako mashinani ndo waweze kujenga nguvu zao za kiuchumi.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Lakini sasa imegeuka kwamba inakuwa ni pesa ambayo inatozwa riba. Riba yenyewe ni 8% kwa mwaka kama wanavyosema wenyewe, na ni bilioni 50 ambayo inatolewa katika Jamhuri ya Kenya, na pesa ambayo inatolewa ni kuanzia 500 hadi shilingi 50,000 na inatolewa kupitia kwa simu.
Kweli.
Mimi nafikiri kwamba pengine Rais Ruto ana haki ya kuweza kubadilisha msimamo kulingana na ile hali aliyoipata.
Yeah.
Kumbuka Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais amesema kwamba wamepata hazina ya taifa, yani treasury, ikiwa haina kitu. Kwa hivyo hizi pesa ambazo wanataka kuwapatia wananchi ndo wakaamua itoke riba angalau kidogo, ndo iwe kwamba mtu anapopewa pesa ile kufanyia biashara anajukumika, na sio kwamba tu kwamba apewe aende akachome nyama kama unavyosema. Nafikiri ni hekima ambayo pengine wale wanaomzunguka Rais Ruto, wapambe wake na wadadisi wa kisiasa na masuala ya uchumi, wamemwambia kwamba wapatie Wakenya pesa hii ama hazina hii, lakini iwe riba ya chini. Na nafikiri jambo la kulipa ushuru ni jambo ambalo marais waliotangulia wamezembea kidogo. Wakenya wengi hawalipi ushuru. Kuna shule ambazo ukiangalia pengine ni za kibinafsi, unakuta kwamba walimu hawalipi ushuru, ama wale ambao ni wenye shule, wamiliki wa shule hawalipi ushuru. Unakuta pengine zipo baa na kampuni mbalimbali. Mfano mzuri ni wa Keroche Industry ambayo imekuwa na utata hapa na pale kwa sababu ya ushuru. Nafikiri Rais Ruto anakuja kwa utaratibu wa kwamba himizo kubwa ni kwamba kila Mkenya aweze kuwajibika kwa kulipa ushuru, na hivyo ndivyo anasema kwamba kila mtu ajiandikishe, kwamba unapoomba ruzuku ya pesa hii lazima uwe kwamba una ile KRA PIN, kwamba wewe tayari umekwisha kujisajili na historia, ithibati zako pamoja na pengine karatasi zako zinaonekana vizuri iwapo wewe ni mfanyibiashara. Na nafikiri wanalenga hawa wafanyika biashara wadogo wadogo, kwamba unapopewa pesa ile na unafanyia biashara, kuna yale mapato ambayo pengine utapata kwa ile biashara, ingawaje ni madogo, lakini uyalipie ushuru. Manake zao kubwa ama kipato kikubwa ambacho serikali inategemea ni ushuru, na ushuru wa masoko hususan serikali za magatuzi. Ukiangalia chagizo chao kikubwa cha kupata ushuru ni kutokana ama kupata rasilimali kutokana na ushuru ambao unapita kwenye masoko kama vile Kongowea na wapi. Kwa hivyo nafikiri anajaribu kuweka ile nidhamu kwamba tegemeo kubwa la Wakenya ama serikali kuweza kuzalisha ni kupitia kwa ushuru ambao Mkenya analipa, na sioni kama hilo pengine litachukuliwa kumaanisha kwamba wanafinyiliwa sasa watu wengi wasichukue pesa ile. Sijui wewe utazungumzia vipi hili hitaji la kwamba lazima kila mtu awe na ile KRA PIN.
Kulipa ushuru ni wajibu. Lakini hata kabla Hustler Fund tulikuwa tunalipa ushuru. Ushuru ambayo ilikuwa inaporwa. Ushuru ambayo kuna wabunge ambao wamefungwa miaka 67 kwa kuiba ushuru hiyo hiyo. Mimi napenda sana historia. Nataka nikuregeshe kidogo katika historia ya Wafaransa. Kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa Faransa, aliitwa King Louis Philippe. Alikuwa na mwanamke mmoja aliitwa Maria Antoinette. Mwanamke ambaye inasemekana kihistoria kwamba alikuwa na viatu pea 3,000. Basi siku moja watu kukawa na njaa kubwa sana Ufaransa. Wakati kulikuwa na njaa, wakakimbia kwa mfalme Louis Philippe, wakauliza tukakule nini. Mke wake Maria Antoinette akatoka dirishani akawaambia, kama hakuna mikate, maana yake Wafaransa walikuwa ni walaji mikate sana, si tu wala sima. Kama hakuna mikate basi nendeni mkakule keki.
Kilichofuatia ni kitu kinaitwa French Revolution. Wale walalahoi, wale wachochole kwa njaa yao waliingia wakatoa mfalme na wafanyikazi na mkewe wakawakata vichwa. Kwa nini nasema hivyo? Sisemi mtu akate vichwa, hapana. Nataka tuelewane vizuri. Kumpa mtu pesa ya mkopo mtu aliyenjaa ni kama kufuta sufuri na kuandika neno O. Ukiangalia sufuri na O zafanana. Kwa hivyo mimi naona hiki ndio kitafanyika. Mimi si nabii, lakini kuna mnabii. Lakini mimi ni nabii wa kisiasa. Hii pesa watu watapata. Nataka pia nikueleza kwamba kumekuwa na mifumo kama hii ambayo pia iliporwa. Youth Enterprise Fund ilikuwepo, pesa haikufikia vijana, lakini iliporwa. Ni sawa? Kumekuwa na miradi mingine hata ya kuinua kina mama imekuwepo, pesa imetoka, ushuru imelipwa, ikaporwa. Sasa saa hii tunachukua mtu ambaye unga ni shilingi 200 na mali inapoishi sehemu za Mazera unga ni shilingi 210. Na kama utakuwa na bahati ya kusaga mahindi nayo imepanda. Na kama utatamani chapati, unga chapati nayo imepanda. Sasa saa hii unachukua shilingi 5,000 mpaka shilingi 50,000 unampa mtu mwenye njaa. Wacha nikwambie kitu ndugu yangu, asiye na mate ya kumeza hawezi kuwa na ya kutema.
Ndugu mtazamaji, unatupata moja kwa moja kupitia FIXTV, na hapa ndipo tunapochakachua tukidadavua mambo mazito kama haya. Kwa hivyo kama unavyoona yupo hapa ndugu yangu Innocent Ochieng ambaye anazidi kukuwekea mambo sawa kama yalivyo. Yepi maoni yako? Zidi kuwasiliana nasi kupitia kwenye arafa ambayo inapita hapo pamoja na namba ya simu ambayo iko hapo, weza kutujuza wewe unafikiria nini kulingana na kauli hii ambayo Bwana Innocent Ochieng anaiweka wazi. Kumbuka yeye ni mwanasheria na amebobea katika masuala haya ya sheria. Pili, tutakwenda katika swala zima la maandamano ambayo Raila Odinga alikuwa ameyapanga na hii leo ameweza kuyahairisha kwa sababu ya kupinga utaratibu wa Baraza Kuu la Taifa, yani bunge ambalo lilikuwa linaendelea na utaratibu wa kuang'oa wale makamishna wanne wa IEBC ambao walikwenda kinyume na mwenyekiti wao Wafula Chebukati. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili zima? Na je, unaona Raila Odinga bado ana nguvu katika Jamhuri ya Kenya ya kuweka mambo sawa, ama wewe unasema kwamba yeye amezeeka aende akatulie na kuchunga ndama na mbuzi kule mashambani? Vipi Ochieng?
Ah, rafiki yangu, ukisikia watu wazima wanamuita mwenzao mzima kama wao baba, kuna sababu. Na pia nataka turejeshe katika katiba yetu. Kuandamana ni haki, picketing ni haki, iko katika katiba. Kile unastahili kufanya is only to notify the police. Kunotify kwa lugha ya Kiswahili ni kuwapa habari, kuwapa tu ilani kwamba sisi tarehe hii mahala hapa kwa sababu hii tutaandamana.
Kwa hapa ilani
Na wakati maandamano yalipangwa, ulisikia kwamba Kenya ni kama kuna chemka. Kumaanisha nini? Wale watu ambao bado walikuwa na vidonda ambavyo vilikuwa vinaanza kupona, vidonda vya Cherera, vidonda vya Jose Camargo, vidonda vya kusema waliibiwa kura, vidonda vya fomu kubadilishwa, waliposikia firimbi ya prrr, maandamano, waliokuwa wameweka raba chini ya meza wakaanza kutoa, waliokuwa wameweka firimbi wakaanza kutoa, ile nyimbo ya Rero ni Rero ikaanza kuchezwa upya. Ilibidi rais mwenyewe tena kwa upole aweze kuongea na upinzani, awasihi. Unajua maana ya kusihi?
kuomba.
Unajua maana ya kusihi? Kusihi ni kuomba, tena kuomba kwa unyenyekevu, si kwa kiburi. Basi mimi pia namshukuru Rais Raila Amolo Odinga. Pole nimemwita rais, si rais, lakini watu walikuwa matarajio kwamba atakuwa rais, lakini pia anasema kwamba hajazeeka, sijui kama atakuwa rais. Swali ni kwako. Lakini Raila amefanya jambo la maana na pia ameelezea. Kwanza ameangalia kwa historia ya Kenya tunafanya watoto wa shule wanafanya mitihani mitatu kwa pamoja, hata kama ni wote utaenda kuandamana. Lakini kama namnukuu vizuri, alisema kwamba amesitisha. Kuna tofauti ya kusitisha na kusimamisha. We Mswahili utaniambia kusitisha ni kwa muda tu, kusimamisha inaweza kuwa ni kabisa. Lakini nakuambia hivi, Kenya yetu imetulia. Na kila wakati unasikia kwamba Raila Odinga anatusiwa, najua wafuasi wake. Mimi si mfuasi yoyote. Mimi hapa niko kwa siasa, sina Raila wala sina Ruto, siko Kenya Kwanza wala siko kule kwingine. Mimi naeleza siasa jinsi yalivyo. Kusimamisha Maandamano ni jambo nzuri sana, manake mahali kuna maandamano lazima kuna uporaji, mahali kuna maandamano pia, lakini pia haki saa zingine haipatikani, amani haipatikani ile kwa nchi ya upanga, na kama upanga ni maandamano ni sawa.
Sasa unaonaje wewe unaunga mkono kwamba haya maandamano japo yameahirishwa yaweze kuendelea wakati mwingine, pengine watoto wanapomaliza mtihani, ama unaona vipi? Kuna haja ya kusitisha kabisa haya maandamano ili kwamba mfumo wa sheria ule mchakato unaoendelea bungeni upewe nafasi ya kunawiri?
Unapoongelea sheria sasa, sijui utakuwa unaongea wapi, kwa sababu nataka kuregesha nyuma kidogo. Demokrasia ya Kenya ililetwa hasa na maandamano. Maandamano ambayo yalikuwa mpaka na watu wa kanisa wanaohubiri, manabii pia ndani yao, watumishi wa madhabahu pia ndani yao. Na kutajia Ndingi Mwana Nzeki, na kutajia Bishop Okulu, na kutajia Manase Kuria na wengi. Maandamano ndiyo yalituletea demokrasia. Unakumbuka, wacha nikuregeshe, kuna siku inaitwa Saba Saba. Saba Saba ilikuwa ni siku ya maandamano dhidi ya dhuluma, dhidi ya utawala mbaya wa aliyekuwa hayati Rais Moi. Na kama maandamano ndio itakuwa njia ya kupigania haki kulingana na kina Raila Odinga na wenzake, basi sawa, hawajavunja sheria. Bora tu kusiporwe mtu, bora tu kusiharibiwe mali, bora tu kusiwe na maafa. Na
Lakini unajua Bwana Ochieng, historia pia inatuambia hamna maandamano yoyote ambayo yamefanyika kwa amani nchini Kenya. Lazima maandamano yanapofanyika, lazima umwagikaji wa damu uwepo, lazima uporaji wa mali uwepo, lazima maafa yawepo. Sasa we unaona katika maandamano haya ambayo anayapanga Raila Amolo Odinga, unaona kwamba Kenya itakuwa na amani? Kwa sababu kisheria maandamano yanakubalika kama ulivyosema, japo tu wale wanaopanga waandike barua kuelezea ni siku fulani, wakati fulani, na sababu ya maandamano ni hii, ili kwamba hata maafisa wa polisi waweze kuzingira njia ile na kusaidia wale wanaoandamana kuendelea na maandamano yao kwa njia ya amani. Lakini wewe unaona hili litafanyika? Historia inatuonyesha kutokea Kibera kurudi maeneo mengine, Kondele, wewe unajua vile hali ilivyo. Unaona kwamba yakiendelea maandamano haya taifa hili halitapiga hatua nyuma, ama hali itakuwa vipi?
Unajua kuna mzungu mmoja alisema, it is better to die running, it's better to die running than to live on your knees. Na kama unajua katika maandamano yana mambo mengi, lakini yale maandamano ambayo yamekubaliwa kisheria inaitwa peaceful demonstration. Ukitoa neno peaceful umebaki na demonstration. Demonstration yenyewe bila neno peaceful haliko ndani ya sheria. Manake juzi tu tuliona Eldoret, wale wako wafuasi wa Raila vile najua, lakini niliona mali ikiporwa. 2007 uliona vile mambo yalifanyika. Kwa hivyo kama maandamano ya Raila Amolo Odinga yatakuwa ni maandamano yale yamekubalika kwa muktadha wa kisheria, basi ni sawa. Lakini yoyote anaenda maandamano kwa nia kuiba, kupora, kutusi, kupiga, kuua, huo atakuwa ni mhalifu. Na naomba asasi za sheria ziweze kuchukua hatua dhidi ya watu hao.
Ndugu mtazamaji, usicheze na kitenza mbali wala kubonyeza kidufe, bado tunazidi kuchakachua tukidadavua mambo haya mazito. Rais William Ruto ametoa kauli ya kupigwa risasi wale ambao wanaonekana kuwa wahalifu. Unaona sheria hii, amri hii itatumika vipi kwenye maandamano?
Kwanza sheria hiyo ni sheria ambayo inakinzana sana sana na katiba ambayo sisi tulipitisha wa Kenya. Katiba ambayo yeye rais kwa heshima yote alipinga. Kuna doctrine ya innocence until proven guilty, kwamba hata ukishikwa unaua bado wewe hauna hatia. Hata ukashikwa na bunduki bado wewe hauna nini hatia.
Mpaka mahakamani.
Mpaka utakapofika mahakamani, mahakama ilete, uwe na siku ya kukubali, uwe na siku ya kuitikia kesi, kuwe na mention angalau mbili, kisha kuendelea judgment, alafu ndio wewe uweze kusemekana unatia ama unatia. Kumpiga mtu risasi ni kinyume cha sheria. Kama una uwezo wa kumshika, mshike, mpeleke kotini.
Lakini ipo sheria nafikiri kwamba afisa wa polisi akijipata katika hali ambayo maisha yake yako hatarini, ama ajipate katika hali ambayo maisha ya Mkenya yako hatarini, lazima atatumia risasi yake kuokoa Mkenya, ama atatumia risasi yake kujiokoa yeye, ambao wanasema defense.
Aha.
Inakubalika kisheria?
Inakubalika kisheria, lakini nayo pia inatumiwa vibaya. Kuna ofisa mmoja juzi mbona IPOA imemfungulia mashtaka, anaitwa Rashid. Ofisa ambaye alishikwa wazi na Al Jazeera na BBC na sisi wa Kenya tukiangalia, akiwapiga risasi vijana. Justifiable use of firearm inatumika hivi.
Kama yule afisa anataka kulinda mali, anaweza tumia, lakini alinde mali pia. Nikuulize kitu moja, mtu ambaye amekuja na toothpick kukudunga, waweza mkata na panga?
Sijaona hiyo mimi.
Kwa sababu justifiable should be as justifiable as the word is. Kwanza akilinda mali, pili kama mfungwa anatoroka wako na haki. Kama mtu ambaye amefanya makosa ya felony ambaye iko na life sentence, murder, rape, defilement, anakimbia, anaweza akatumia risasi. Lakini tukiruhusu hizi, wacha nikwambie, katika kesi zote za polisi, nirudi wakili Willy Kimani, polisi walipomua, was it justifiable? Wakati watu wanapigwa kesi, hata CS Aisha Jumwa, mlinzi wake ambaye ni polisi kupiga mtu risasi, was it a justifiable use of the firearm? Kwa hivyo tukiruhusu bunduki ianze kutumiwa kiholela, ni sitalia. Otherwise basi majela zifungwe, watu waanze kupigana risasi na wananchi nao pia waanze kuchomana.
Asante sana basi, ndugu mtazamaji, huyo ni Innocent Ochieng, mkazi mchanganuzi katika FIXTV, na analeta mambo jinsi yalivyo kwa mtazamo wa kisheria, katiba ya Kenya mwaka wa 2010. Mimi nimekuwa nahodha wako mtayarishi Joseph Nyawara katika kipindi hiki cha Sauti Barazani. Tukutane wakati mwingine.
So,